Nimekuleta wewe ili ukaisaidia serikali, utumie ufahamu wako, elimu yako na akili pia alizokupa Mwenyezi Mungu. Lakini mmefanya kama sasa ndio rumu ya kuipopoa serikali, eh? Unaandika mbao shilingi 8,000. Mbao sisi Manyara tunanunua shilingi 9,000, kilomita 700 kutoka hapa. Sasa wewe wa hapa kabisa hapa unanunua mbao 8,000. Hela ya serikali hata kama ni shilingi 50, ndio maana yale mafungu ya serikali huwa hayafungwi. Tunajua hili fungu mwaka huu hatuitengei fedha kwa sababu labda limehamishwa kwenda sehemu fulani, lakini wanawekaga ile shilingi 50 au 100 kwa ajili ya kulinda kifungu. Sasa wewe ni nani ambaye umeweka tu randomly unataka ili muendelee kulipana, muendelee kufanya yale ambayo mnafikiria yatawasaidia. Wengine nawahurumia, ni wadogo zangu, wengine tuko marika na mimi. Hivi umri huu leo hii ukianza kuwa na hivyo, ukiwa mzee itakuwaje? Kama leo wewe ni kijana huna uzalendo na nchi hii, ukiwa mzee si utatuzika? Mnalipana kwanza, alafu ndio mnaamua siku gani mnaenda kutembelea miradi. Kwa nini? Hivi kama unaletewa milioni 52, lakini hizo zote 52 mmezipiga, alafu mnaenda siku mnayotaka, mmelipana posho, vikao hapa na pale, vikao mnatengeneza tu vikao ili mradi ziingie tu kwenye matumizi. Mwogopeni Mungu, Watanzania wana shida. Ninyi mliopata kibali ya kuongoza tungetegemea mngesaidia serikali, lakini mmekuwa mchwa. Hatutamwonea haya mtu ambaye hana uchungu na Watanzania wenye uhitaji. Haimaanishi kwamba hakuna watu wengine ambao wanaweza kufanya kazi hizi ambazo sisi tumepewa. Wapo. Kateni huo mnyororo. Inavyoonekana kwenye huu mradi wa Malangali kuna mnyororo mrefu kuanzia ngazi ya halmashauri mpaka ngazi ya kijiji. Serikali ipo macho na tutawatambua, tutawabaini. Lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni eneo la ardhi. Eneo la ardhi tunajua ni kweli lina changamoto, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna changamoto ya migogoro kwenye vijiji vyetu. Tunatarajia kwamba mabaraza ya kata yakae kabla hata ya wilaya haijatumia nguvu kubwa kwenda huko. Nendeni mkazungumza na vijiji, kuna migogoro mingi kwenye vijiji, hamfuatilii kijiji na kijiji, kata kwa kata. Kuna shida hasa kwenye vijiji, kuna shida huko kwenye vijiji. Kati ya hivi vijiji 71 ulivyoviainisha afisa ardhi, kati ya hivi 10 vina migogoro, tena ni zaidi. Kafuatilieni hii migogoro, isiyo migogoro randomly, hatujui vijiji gani na vijiji gani, lakini imetatuliwa kwa kiasi gani. Swala la watumishi utaona ni jinsi gani tutawasiliana na wizara, na bahati nzuri mwakilishi wa mbunge yuko hapo, atatusaidia pia kwa upande mwingine. Lakini mkurugenzi, umeona idadi ya watumishi wako wa ardhi, na kama unataka kuharibu huu mji au hii wilaya, ni migogoro ya ardhi ukiruhusu, kesi zitakuwa nyingi, lakini pia amani na usalama wa watu. Tunahitaji vitu kama hivi vifanyiwe kazi. Kuna migogoro.